Karibu sana katika chaneli yako hii bora kabisa kwa habari za michezo na burudani. Na kwa siku ya leo basi tutatazama kwa ufupi sana kifo cha Shahzad Mustafa ambaye ni mtoto wa Sultan Suleyman Khan wa Ottoman Empire katika tamthilia ya Sultan. Tamthilia hii mwanana kabisa ambayo inarushwa na runinga ya Azam TV hadi sasa imeshafika katika hatua ambapo kuna mgogoro mkubwa sana baina ya Shahzad Mustafa pamoja na baba yake Sultan Suleyman Khan. Mgogoro huu umetengenezwa na wapinzani wa Shahzad Mustafa ambao ni Hurem Sultana pamoja na shemeji yake na Shahzad Mustafa huwa ajulikanaye kwa jina la Rustem Pasha ambaye ni waziri mkuu wa Ottoman Empire. Wawili hao, Rustem Pasha pamoja na Hurem Sultana, walitengeneza mpango ambao ni wa kutaka kumwangamiza kabisa Shahzad Mustafa, kuhakikisha kuwa anayekuja kuchukua taji la usultani ni miongoni mwa watoto wa Hurem Sultana, hususan akiwa anaangaziwa Shahzad Selim. Mpango ulikuwa namna gani? Kwa wale wafuatiliaji watakuwa wanafahamu mpango wote jinsi ulivyokuwa hapo awali hadi kufikia Shahzad Mustafa anakwenda kuuawa rasmi na baba yake, kitu ambacho anakifurahia sana na kukipenda. Shahzad Mustafa ameandaliwa mipango mingi sana ya kumuua na wawili hao, lakini ilikuwa ikishindikana hadi wakaja kumsingizia kuwa anataka kufanya uasi, na uasi wa safari hii ambao ametengenezewa basi ni mkubwa kwelikweli, ambapo hawezi kunusurika hata kidogo, na baba yake atamuua bila huruma. Hurem Sultana akishirikiana na Rustem Pasha pamoja na mke wake Mihrima Sultana ambaye ni mtoto wa Hurem Sultana. Mihrima Sultana alienda kuchukua muhuri wa Shahzad Mustafa ambao aliweka kwenye kitu ambacho kitacha sura yake, ule muhuri, ambapo alienda kuchonga muhuri ule vizuri na kuandika barua ya uongo kwenda kwa mpinzani wa Sultan Suleyman Khan na Ottoman Empire na dola ya Ottoman. Barua ya uongo iliandikwa na Rustem Pasha kwenda kwa Shah Tahmasp, ambapo Shah Tahmasp alijibu ujumbe huo ukiaminika kuwa unatoka kwa Shahzad Mustafa, japo ilikuwa ni uongo. Shah Tahmasp naye akaujibu ujumbe huo kwenda kwa Shahzad Mustafa. Mwisho wa siku barua hii ikafika kwa Sultan Suleyman Khan, ambapo Suleiman alichanganyikiwa kwa kuona kuwa mtoto wake mwenyewe aliyemzaa mwenyewe anamsaliti na kutaka kumuasi. Hivyo basi alikasirika sana na kuamua sasa kilichopo ni kwamba ni amuue tu. Rustem Pasha akaendelea kutengeneza mipango ya kupeleka jeshi mpakani na kuhakikisha kuwa unapatikana mgogoro ili jeshi liende vitani, na huko wahakikisha kuwa wana Shahzad Mustafa anamalizwa. Kumalizwa kwake ni kuhakikisha kuwa watoto wa Hurem Sultana ndio miongoni mwa watoto wa Hurem Sultana ndio watakaopata ufalme ama usultani wa dola hiyo ya Ottoman. Sultan Suleyman Khan alipofika eneo la vita, aliingia katika hema lake, lakini mtoto wake ambaye ni mlemavu Jihangir alimfuata katika hema hilo na kumtaka baba yake asimuue kaka yake Shahzad Mustafa. Akamkubalia kinafiki tu kwa uongo. Akamtumia ujumbe Mustafa kuwa asisogee karibu na jeshi lake basi bali aweke kambi yake mbali na yeye. Na baadaye alikuja kumuita, ambapo baada ya kuitwa aliambiwa aende yeye peke yake na asiende na jeshi wala walinzi wake. Akaingia katika hema la baba yake. Wakati wa mazungumzo wakatokea watu ambao tayari walikwisha kuandaliwa wakamzunguka. Yeye akashangaa akataka kukimbia. Shahzad Mustafa akataka kukimbia, lakini watu hao walimzidi nguvu, akapambana nao kwa nguvu sana akawashinda, lakini mmoja wao kwenda kumkaba na kumwekea kamba shingoni na kumnyonga hadi akahakikisha kuwa amekufa. Sultan Suleyman Khan baada ya kuona mtoto wake amekufa, hakuamini kama kweli amekufa, alisogea kwenda kumtazama kama amekufa ama la. Lakini wakati wote huo roho ilikuwa ikimuuma kuwa kweli anamuua mtoto wake. Kisha akamchukua akambeba mikononi mwake. Kiukweli roho ya uzazi ikamjia, alilia sana na kujuta sana kwamba kwa nini alimuua mtoto wake yeye mwenyewe. Jihangir baada ya kuona baba yake amemuua kaka yake, yeye alikasirika sana na kuamua kuondoka, kwamba kwa nini alimdanganya kwamba hatamuua kaka yake, lakini mwisho wa siku akamuua. Basi kwa wale wafuatiliaji watajionea wenyewe kile ambacho kimetokea na upambanaji ambao aliufanya Shahzad Mustafa kutaka kujiokoa maisha yake, na mwisho wa siku alifariki na wanajeshi waliweza kusikitika sana. Basi kwa wale wafuatiliaji tutaendelea kuwa pamoja kujulishana nini kinachoendelea katika hatua mbalimbali, na wakati mwingine tutakuwa tukikuletea historia za washiriki mbalimbali katika tamthilia hii pendwa kabisa ya Sultani. Basi hadi wakati mwingine, usisahau kusubscribe katika chaneli yetu. Asante sana.